Kujaribu kumwelezea Mungu ni jambo gumu au lisilowezekana. Hata hivyo, waandishi wa Biblia walipoutafakari ukuu wa Mungu, mara kwa mara walielezea kuwa Mungu ni mwenye huruma na neema, si mwepesi wa hasira, mwingi wa upendo usiokoma na uaminifu. Tutaangazia sifa hii ya nne, upendo usiokoma. Ni ufasiri wa neno la Kiebrania Khesed, ambalo ni vigumu kulitafsiri katika lugha yoyote kwa kuwa linahusisha kwa pamoja dhana ya upendo, ukarimu na kujitolea. Khesed ni uaminifu wa kutimiza ahadi inayochochewa na hali ya kumjali kabisa mwenzako. Kama vile katika simulizi ya Rutu, Rutu ni mgeni aliyeolewa na mwanaume Mwisraeli. Lakini cha kusikitisha, mumewe akafa pamoja na ndugu yake na baba yake. Rutu alisalia tu na mama mkwe wake mjane, Naomi, ambaye hakuwa na chochote cha kumpa. Naomi anamwambia Rutu arudi kwa watu wao, lakini badala yake Rutu anaahidi kuishi na Naomi na kumtunza. Na huku watu wengine wanapomtazama Rutu akitimiza ahadi yake, wanakiita hicho kitendo cha Khesed. Gundua kuwa Khesed ya Rutu siyo ya masharti au inayojali kile alichonacho Naomi. Badala yake ni kielelezo cha sifa ya Rutu, ni mtu mkarimu na mwenye upendo anayetimiza ahadi yake. Hiyo ni Khesed. Upendo wa Rutu usiokoma kwa kweli unatia moyo, lakini yule anayeonyesha Khesed ya kudumu zaidi katika Biblia ni Mungu. Kama vile katika simulizi ya Yakobo ambaye ni mwongo msaliti hata kwa familia yake. Lakini licha ya hayo, Mungu anamchagua na kurudia ahadi aliyotoa kwa babu yake Abrahamu kwamba atakuwa na familia kubwa ambayo kupitia kwake Mungu atarejesha baraka yake kwa mataifa. Na hivyo miaka 20 baadaye, Yakobo anapotambua jinsi hastahili, anamwambia Mungu, sistahili Khesed yote ulionionyesha. Na yuko sahihi, lakini Khesed ya Mungu haitokani na hadhi ya Yakobo. Ni dhihirisho la wingi wa uaminifu wa Mungu kwa ahadi yake. Khesed ya Mungu inaendelea katika simulizi ya uzao wa Yakobo wa Israeli. Wanapofanywa kuwa watumwa na Farao kule Misri, tunaambiwa kuwa Mungu alikumbuka ahadi yake kwa Abrahamu na Yakobo. Hivyo Mungu anaishinda nchi ya Misri na anamteua Musa kuwakomboa na kuwaongoza kwenda nchi ya ahadi. Na katika simulizi hii, hiki kinaitwa kitendo cha Khesed, kwa kuwa ilikuwa kuhusu Mungu kuitimiza ahadi yake. Wakielekea nchi ya ahadi, Waisraeli wanayaogopa mataifa yaliyowazunguka na wana wasiwasi kama Mungu anaweza kuwalinda. Hivyo watu wakatishia kumuua Musa na kumteua kiongozi mpya ili awarudishe Misri. Mungu anasononeshwa na kughadhabishwa nao, lakini Musa anaingilia kati na kusema, wasamehe watu hawa kwa sababu ya Khesed yako kuu. Tambua kuwa Musa alimuomba Mungu awasamehe Waisraeli sio kwa sababu walistahili, lakini kwa kuwa inaambatana na sifa ya Mungu mwenyewe, na Mungu anakubali kuwasamehe na anajitoa upya kwa watu ambao hawataki kujitoa kwake. Katika Biblia, Mungu ni mwaminifu na mwenye upendo, sio kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa tu kwamba yeye ni Mungu. Bila shaka, anataka pia watu wake wawe wenye Khesed, lakini hata wasipofanya hivyo, Khesed ya Mungu inasalia. Nabii Hosea alilinganisha Khesed ya Israeli na ukungu wa asubuhi ambao uko kwa muda kisha unatoweka, lakini Khesed ya Mungu ni ya kudumu. Kama katika Zaburi 136 inayoanza kwa kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, na kisha inarudia mara 26, Khesed yake ni ya milele. Hivyo, baada ya karne nyingi za Israeli ikisaliti kujitoa kwao kwa Mungu, na baada ya historia ndefu ya binadamu iliyojawa ukatili na kifo, bado Mungu alitimiza ahadi yake kwa njia kuu na ya kipekee kwa kujivika ubinadamu na kujiunga pamoja nasi kupitia kwa Yesu. Na waliomfuata Yesu wa Nazareti wakasema kuwa kupitia kwake walikutana na Mungu wa Israeli aliye mwingi wa uaminifu na upendo usiokoma. Yesu ndiye binadamu mwenye uaminifu na upendo uliokamili, na kupitia maisha, kifo na ufufuo wake, Mungu alifungua mustakabali mpya kwetu sote na kwa vyote vilivyoumbwa. Mungu alifanya hivi kwa kuwa ndivyo alivyo, mkarimu, mwenye upendo na milele aliye mwaminifu kwa ahadi zake. Tunapopokea utakatifu na nguvu ya upendo wa Mungu usiokoma ulioonyeshwa kupitia Yesu, tunachochewa kutafakari tena ni kwa nini na ni kwa namna gani tunapaswa kuonyesha Khesed kwa Mungu na kwa walio karibu nasi. Tukisema kuwa Mungu ni mwingi wa upendo usiokoma, haya ndiyo tunayomaanisha.